Kanisani mwenu Mungu anajua. Mkristo wako ni mgonjwa, analeta sadaka kila siku, ni mwaminifu, lakini hujawahi hangaika na matatizo yake. Unahangaika madhabahuni na sadaka zake, unahangaika na mafungu ya kumi yake, hujawahi hangaika juu ya afya yake, hujawahi hangaika jinsi gani mtoto huyo aanze kulala vizuri. Wewe unalala kitandani na mke wako unazidi kukumbatia hivi, unasahau mke wako, mtoto wako anaminywa na wachawi huko. Wewe ni mchungaji, wewe unafaa kuitwa mchungaji? Kasema hapo basi, kila mtu na wito wake. Nikasema haiwezekani ukachunga mifugo ni kipofu. Yeyote anayechunga lazima awe na macho. Kwa nini unachunga mifugo huna macho? Acha, nenda kalime shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ni vipofu viongozi wao, ni maumbo ambayo usiku hayabweki, hayabweki. Mkristo wako ni mgonjwa, anaenda hospitalini kila siku. Mchungaji wako kwa siri anaenda kwa mganga kila siku. Nikasema kanisani kwetu nilikotoka kuna umoja wa wachungaji, lakini umoja wao unaitwa ni umoja wa kufa na kuzikana. Mchungaji yoyote akifiwa, kila kanisa kwanza mwisho wa mwezi wanachangiana 3,000 3,000. Haleluya! Kila kanisa inatoka 3,000 3,000. Hivyo siku ya msiba wasema, jamani, karibuni, kama kuna mtu anataka kuingia karibuni.